Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA.
Nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Yeah.
Ukaona kabisa utafute mtoto mkali.
Yeah, nijipoze.
Bavuni pale atulie mtoto pale.
Kabisa kabisa.
Mnajirusha?
Ah, kidogo yani.
Yani hamtaki wale mabinti wa
Amna, unajua kuna namna inabidi utafute mtu ambaye kidogo atakupeleka mjini. Kuna namna ukiwa na Paula it's easy watu kukufahamu wengi kwa sababu yeye tayari ni headline, yani watu wanamjua tayari. Kwa hiyo
umetua sehemu nzuri. Mtoto huyo. Mtoto anasumbua yule saizi yule.
Ni kweli anasumbua kwa sababu ni alikuwa na Rayvanny, ni mtoto wa mtu mkubwa, maana Kajala tukiongelea ukubwa, Kajala ni mkubwa sana kwenye industry kwa sababu mimi Kajala nimeanza kumwangalia kuanzia mimi mdogo. Yaani yule ni kama dada yangu mkubwa sana kwa sababu mimi nina dada wakubwa kama Kajala. Kwa hiyo Kajala ni mtu mkubwa sana kwenye industry, ni mtu ambaye anajulikana, alianza zamani. Kama umeangalia movie za kina Kanumba, si movie za kina nani, Kajala alikuwepo na ni muda mrefu sana. Kwa hiyo ni mtu mkubwa. Kwa hiyo pia Paula ni mtu mkubwa sababu ni mtoto wa mtu mkubwa, ni P-Funk ndo mzee, unajua P-Funk ni mtu mzito.
Ni binti wa aina gani? Kwa sababu kuna vijana wengi hawamfahamu Paula kiundani zaidi, lakini Bwana Soka unaweza ukatufafanulia vizuri, Paula ni binti wa aina gani?
Paula ni piece fulani kali, ni piece fulani hivi.
Piece.
Ya, ni piece, yani unavyoongelea piece kali, maana kama Arusha kule tukisema piece, yani mtu anaelewa piece ni mtoto fulani hivi ambaye ukifika klabu anacheza juu ya meza kwa sababu ni mzuri, hata bouncer amshushi. Kwa hiyo Paula ni mtu fulani ni presentable, ni mzuri. Maana mimi hata mdogo wangu juzi kati hivi tukiwa nyumbani kabla sijaja kwenye finali alikuwa anamwambia mama kwamba mama, mimi nataka nikiwa mkubwa niwe kama Paula. Kwa hiyo kama umeshaona kama kuna watoto wadogo pia wanatamani kuwa kama Paula, ni mwendo tu wa kuamsha popo yani ndani hapo ya.
Anapenda nini Paula? Vitu ambavyo anapenda zaidi hasa pale ambapo unakuwa naye Paula mtoto mkali, anapenda vitu gani?
Anapenda vitu, unajua piece kali, hamna piece, yani piece zote kali zinapenda vitu vizuri. Yani pizza nini kama unajua anasoma nje. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi unyama mwingi, yani unyamwezi mwingi sana, ni mambo ya kizungu mengi sana, yani kwa hiyo ndio vitu kama hivyo wanavyopenda. Yeah.
Paula. Mtoto wa Kajala yule.
Yeah, bro. Kwa hiyo, ni mtoto anapenda vitu vya kizungu sana. Kwa hiyo inabidi tuishi humo na mimi inabidi nianze kujifunza vitu vya kizungu.
Sio?
Yeah.
Ukimwangalia Paula, ukimwangalia Kajala, yani Kajala kama Kajala analiliwa na Harmonize.
Yeah, na amechapwa gari juzi kati hapa umeona na nyimbo kibao. Kwa hiyo yani kama unaangalia mama mtu anaweza akawa ana influence ya mtu mkubwa kama Harmonize kuweza kumtafuta na kumomba msamaha na kufanya vitu kama hivyo, kwamba Kajala ni mtu yani ni mwanamke, yani ni mwanamke ambaye pia ana heshima zake. Yeah.
Unaweza kuniambia kwa nini vijana wengi wanaogopa kuwatongoza watoto wakali kama akina Paula?
Ni expectation. Unajua sisi kama wanaume kumfuata mwanamke ni sometimes unaangalia wewe ulivyo. Unajua sometimes tuna assume kwamba watoto wakali wanapenda hela, watoto wakali wanafanyaje. Ni ukweli wanapenda. Kwa hiyo ukiachana na hela kuna sometimes inabidi tujivalue. Yaani kwamba uangalie kwamba mimi niko wapi na yeye, yani madaraja, yani kwamba daraja langu na lake liko wapi. Kwa hiyo kuna namna unajua ukiwa una maisha, ukiwa una hela, kuna namna kuongea na mtu inakuwa ni ngumu. Yani confidence, mwanaume ukiwa una hela confidence inapungua. Yani ukiwa una hela kuna namna confidence inapungua. Yani hata kwenda kuchukua namba au kwenda kuongea naye tu kuna namna yani unaona hata siwezi pigwa hata, yani si, kuna namna yani mnaweza hata mkawa mnatembea naye kwamba nimependa kitu hiki. Kwa hiyo kuna namna wanaume tunashindwa hilo kwa sababu ya jinsi wanawake walivyojenga mazingira, lakini sio wanawake wote wako hivyo. Sometimes ni namna gani wewe ulivyo, namna gani wewe confidence yako, unaongeaje na mtu, unafanyaje. Kwa hiyo watu wasiogope, mbona ni vitu vya kawaida tu, yani kwa approach yako tu ndio itafanya labda mtu aone kwamba wewe unazingua. Ila kama ukiwa na approach nzuri, hata kama una hela, kuna namna mtu anaweza akakuamini. Viswahili kibao.
Ya, mtu anaweza akakuamini, lakini wanaume pia tupunguze uoga kidogo, maana wanawake ni wetu. Yani maana wanawake waliumbwa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo wakati sisi tunaanza kuwaogopa kwa sababu wao wako kwenye mazingira fulani, inakuwa it makes sense kabisa yani. Kwa hiyo inabidi sometimes yani wakati unakutana na mtu yani usimchukulie juu kama alivyo. Sisi wote ni binadamu, inabidi watu pia wafahamu ile sisi wote ni binadamu, inabidi watu wakati unaenda kuongea na mtu, mtu ajue kabisa huyu ni binadamu mwenzangu, ndio ni fulani ana jina kubwa na maisha fulani ndio, lakini yeye ni binadamu kama mimi, kwa sababu yeye anavyokutana na wengine pia ni binadamu kama yeye. Kwa hiyo kuna namna inabidi watu waangalie kwamba sisi ni binadamu, kwa hiyo tunafanya kitu fulani. Yeah.
Wewe ni comedian wa kiume. Kwa nini hujachagua comedian wa kike ili uweze kuingia naye kwenye mahusiano, ili umeenda kuwekeza mahusiano yako kwa Paula ambaye ni mtoto wa Kajala?
Unajua comedian wengi wanaingia kwenye mahusiano na comedian wenzao kwa sababu sometimes ni rahisi sana kuelewana. Unajua sisi kama comedian kuna maisha tunapitia mtaani ni magumu sana, ni sometimes mtu anaona kila kitu unachoongea wewe ni utani. Yaani mtu anaona ni kila, kwa hiyo ukiwa na comedian mwenzako sometimes mkiongea vitu vya serious anajua kabisa hichi ni cha serious, hichi ni cha utani. Lakini unaweza kuongea na mtu mwingine jambo la serious kabisa ila yeye akachukulia ni utani. Yaani kama tunaweza tukawa tumekaa hapa, mtu akaja tu akauliza kwa Cutting Master ni wapi? Nikamwambia ni hapo, lakini bado akakataa. Lakini kuna namna sasa nikiwa ni mwenzangu ambaye tumezoeana, unaweza kumwambia mtu akachukulia ni utani lakini pia akakichukulia serious. Kwa hiyo comedians pia wanapata wakati mgumu sana kwenye mahusiano kwa sababu ni wanawake wachache sana wanaweza wakaelewa kwamba huyu hapa yuko kwenye kuchekesha, hapa yuko serious, hapa yukoje, hapa yukoje. Kwa hiyo kuna namna kuwa na mwenzako inakuwa ni rahisi hata kwenye kuandaa material. Yaani yale kwamba tunaenda kuperform au mimi naenda au yeye anaenda kuperform au mimi naenda kuperform. Ni easy sana kuandaa material, unajua sababu haya material tunaandaa, yani ni kama mziki. Ni kama mtu anavyoingia studio anaandika mziki, anaingia anarekodi, anafanya. Ndio kama sisi pia tunakaa chini tunaumiza kichwa kwamba nifikirie nini ili watu wakacheke. Kwa hiyo sasa kuna namna pia ukiwa mwenyewe sometimes unajua content zinapungua nini, ila ukiwa na mwenzako kuna namna anaweza hapo ukifanya hivi ukifanya hivi inakuwa nzuri. Kwa hiyo kuna namna unakuwa, kwa hiyo ndio maana unakuta ni easy kwamba mtu kufanya hivyo. Lakini pia kuingia kwenye mahusiano na watu ambao sio comedians kama unavyosema Paula, ni easy sana mtoto kama yule kucheka. Yani kwamba ukiwa hata na kajoku kako umekapata unataka ukajaribu, ukijaribu kwake akicheka unajua kabisa inaenda. Kwa hiyo ni pia comedians tuanze kuangalia watu wengine wa kuingia nao kwenye mahusiano, ukiachana na sisi comedians wengine, kuna wasanii wa kuimba, kuna watu wa kawaida, kuna hata hawa mama, yani watu wa injili hawa nini, tunaweza tukatafuta pieces za kilokole. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia inabidi sasa hivi tufanye. Yeah.
Kuna watu ambao wanasema kwamba umefata pesa pale kwa Paula kwa sababu Kajala ni mwanamama ambaye ana pesa nyingi sana. Ni kweli kwamba umefata pesa pale kwa Paula?
Hapana. Hapana, maana unajua mwanaume sasa ukienda kule afu ukategemea pesa, kuna namna utanyanyasika. Amna, ni sometimes ni unaangalia tu wewe unakaa wapi. Yeah, ndio hivyo, hamna cha pesa wala nini. Ndio.
Siku ya kwanza ambayo Paula alikuletea zawadi ilikuwa ni zawadi gani? Hebu wasanue wana, wanaacha mambo yako, wanaacha kuficha ficha wana. Zawadi. Paula kaja na box la zawadi.
Ile zawadi ilikuwa ni siri yangu mimi na yeye. Ya, ile zawadi ilikuwa ni surprise.
Surprise.
Kwa hiyo kuna vitu vingine yani huwezi ukasema mbele za watu kwamba niletewa nini, ila aliniletea kitu kizuri, mwenyewe nilifurahi.
Paula huyo. Mtoto wa Kajala.
Acha tu ndio hivyo. Ya.
Mtoto wa P Funk Majani.
Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Ya. Ndio.
Bwana, kitu gani ambacho unajivunia kwa Paula? Mtu mkali yani. Unajivunia kitu gani kwa Paula?
Ana vitu vingi sana, lakini heshima pia ni kitu ambacho najivunia kwake. Ya, ndio.
Kuna watu wengine ambao wanamuona Paula kama ni mtu wa mitandaoni sana.
Unajua tatizo Tanzania, yani kama Tanzania ndio watu hatujaelewa vitu vinavyotakiwa viende. Sanaa inabidi ionekane kwa watu. Kwa hiyo mtu asipokuwa mtandaoni muda mwingi au akipotea muda mwingi, kuna namna atakuja kuona watu wanaanza kuona kama mtu anapotea. Lakini kuna namna inabidi awe mtandaoni ili watu waendelee kuona kazi na yeye mwenyewe kwenye kazi zake, maana yule pale ni pia ana kazi zake binafsi ambazo anazifanya kama hizo video vixen anafanya, anasoma, ana labda sometimes pia kuna labda ni ambassador wa vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna namna inabidi aposti ili watu wengine wazidi kuona, ndio hapo mtu anaona kwamba Huyu mtu yuko sana mtandaoni. Alafu na pia sometimes unakuta hata sio yeye anayepost, unakuta kuna mtu ana manage account. Kwa hiyo sometimes unaweza kukuta ukamwona online masaa 24, kumbe sio yeye, yeye yuko busy na mambo mengine, mtu mwingine ndo ana run ile account. Kwa hiyo pia fikra za Tanzania ziache kusema kwamba huyu mtu yuko sana mtandaoni. Sometimes kuna watu wanao manage hizi page, unakuta yeye ndo yuko online, unakuta hata Kajala na hata yule Paula ana wiki hata moja au mbili hajafanya hivyo. Kwa hiyo kuna mambo inatakiwa watu wayaone kwamba sio mtu sana mtandaoni, unakuta ni mambo fulani tu ya kibiashara.
We, mtoto kabisa unamfungia ndani, hautaki atoke nje yani.
Acha basi.
Eh? Ya jamaa wewe ni noma wewe kweli, soka kweli. Soka huyo.
Ah, ndio hivyo bro. Yeah.
Neno moja kwa makomedian wenzako.
Comedy bado inahitajika sana kwenye maisha ya Tanzania. Watanzania wengi wana stress sasa hivi, maisha sasa hivi ni magumu. Maisha sasa hivi yani ni kuna namna amefika sehemu yani watu hatuelewi tufanyeje. Watu wana stress kweli. Kwa hiyo watu wanahitaji comedy sana. Kwa hiyo tufikirie, tuangalie ni vitu gani vinagusa watu ili tuweze kwenda na watu pamoja, kwa sababu watu Tanzania watu bado ni wengi sana hawajafikiwa na hii comedy. Maana pia ukiangalia mikoa ambayo hizi show za comedy zinafanyika ni inahesabika kabisa. Labda kuna Mtwara, kuna Mwanza, kuna Shinyanga, Dar, Mbeya. Yaani ni mikoa fulani ambayo inahesabika kabisa. Lakini tungefanya kama ikapatikana nchi nzima kwamba kila mkoa comedy inafanyika. Kuna watu wengi sana wa mikoa tofauti tofauti wananipigia simu wananiuliza huku Moshi mtakuja lini, Arusha mtakuja lini? Japokuwa Arusha pia kuna platform inaendaga kufanya show kule. Lakini tuangalie namna gani ambayo tunaweza tukafanya mikoa tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti ili watu wote wa enjoy na watu waweze kutufahamu. Ndio kama ulivyosikia Kiredio alivyosema kwamba ana university tour ambayo itafanyika mikoa kwa mwaka huu, ilianzia Mwanza, inakuja Dar, itaenda Dodoma, itaenda Mbeya, itakuja na Morogoro. Kwa hiyo kuna namna bado tumuombe Mungu uzima next year kwamba tuwe sehemu nzuri ili hiyo university tour tuweze kufanya karibia hata nchi nzima, yani kwamba watu waingize masponsor, tunawakaribisha waingize hela zao ili tuweze maana unajua ni hela, maana tuweze tukasema tunatoka hapa tunaenda Mtwara au tunatoka Mwanza tunaenda sehemu fulani, inatakiwa tupate hela ili kule tupate hela za matangazo, za interview, hela za vitu vingi tofauti tofauti. Kwa hiyo pia nilikuwa naomba pia sponsors kama sponsors waingie kwenye industry ya comedy, wawekeze, maana ni kitu ambacho pia ni kizuri, ni kitu ambacho hata watoto wadogo wanaweza wakaja kwenye show. Yani inaweza ikafanyika hata show mbili, kwamba kuna show ya watoto na show ya watu wazima. Ni easy watu kuja kuifurahi wote kwa pamoja. Ndio maneno yangu ndio hayo hapo.
Kuna watu ambao wanatamani kufahamu labda Instagram, Facebook ni majina gani ambayo unatumia ili waweze kukufuatilia huko na kuona kazi zako Bwana Soka.
Mimi Instagram mtu akiingia akiandika Osmond_soka, soka ya Kiswahili ya mpira kabisa ni ile Osmond_soka. Unanipata kwenye mitandao yote, sio TikTok, sio Insta, sio Facebook, sio wapi, kila mahali unanipata kwa majina hayo hayo. Ndio majina yanayopatikana kwa kazi zangu. Na kwenye masomo saizi niko Mwanza, niko St. Augustine University, niko mwaka wa 3. Kwa hiyo inshallah Mungu akibariki nita graduate mwaka huu. Kwa hiyo pia tuna kazi nyingi za kufanya mwakani vioni, mimi kama graduate kuonyesha watu ambao ni wako vioni wanafanya kazi na si wanachekesha wao pia wanaimba wanafanya vitu vingine, kwamba hizi vitu zinawezekana. Maana kuna siku nilikutana na mtu ananiambia hamna vyuo vya Tanzania mtu hawezi kutoka, vyuo vya Marekani au vyuo vya nje nchi ndo mtu tu anatoka. Pia hii ni fursa ambayo pia sisi tunaweza tukaichukua kuonesha kwamba pia Tanzania, vyuo vya Tanzania mtu anaweza akasema kwamba hawa jamaa walitokea chuoni na mimi pia nikifika chuoni naweza nikatokea. Na pia hii ni namna pia tuna brand sanaa yetu. Kuna watu sasa hivi watatamani, kuna watu sasa hivi watatamani kuja chuoni ili tu kufanya sanaa, kwa sababu wanajua ndo kuna platform. Mwisho wa siku hapo ndo watu wengi watakuwa wanasoma kwamba wasomi sasa hivi ndo wanafanya vitu fulani, kwa hiyo vitu vingi vitakuwa hivyo. Ndio.
Bwana pamoja sana.
Asante sana.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA.